Habari na karibu ndugu mpenzi mtazamaji, nikumbushe tu kuanza kwa kusubscribe channel yetu, kisha gusa alama ya kengele kwa habari zaidi. Na leo hii tupo kujuzana mengi, hususan ugonjwa wa maambukizi katika njia ya mkojo, yani UTI ama Urinary Tract Infections. Kwa ufupi tu ni kwamba huu ni ugonjwa ambao ni maambukizi katika njia ya mfumo wa mkojo, ambapo ni ugonjwa unaosumbua wengi katika jamii. Lakini pia kitu ambacho kimefanya niweze kuandaa elimu hii tu ni kutokana kwamba wengi wao katika wanaopata ugonjwa huu hugundua ugonjwa huu kwa kuchelewa sana, yani wanajipata wanao katika hatua za mbali sana za ugonjwa, kitu ambacho kinapelekea ugumu hasa katika kutibu ugonjwa huu na
Na kusababisha madhara makubwa yatokanayo na ugonjwa huu.
vitu vya muhimu zaidi ambavyo unapaswa kuvijua kupitia video yetu hii ni kwa namna gani unaweza kuambukizwa UTI, ni kwa namna gani unaweza kufahamu unayo UTI, yani dalili za UTI, lakini pia ni kwa namna gani unaweza kupata matibabu hususan yale ambayo baada ya kwenda hospitali ni nini unaweza kuendelea nacho ili uweze kupona kwa haraka, lakini pia utaona njia za kujikinga na UTI, hivyo kuwa macho na endelea kutizama video hii. Kama nilivyoeleza hapo awali, ugonjwa huu hushambulia zaidi katika mfumo wa mkojo na husababishwa tu na bakteria mbalimbali. Nikutajie tu kadhaa ili uweze kuwa unafahamu. Kuna E. coli, kuna Klebsiella, kuna Proteus pamoja na Staphylococcus. Hawa ni hususani kwa Tanzania ambao wanasumbua sana. Ni kwa namna gani sasa unaweza kupata UTI? Zipo njia mbalimbali ambazo zinaweza kukusababisha wewe kupata UTI. Nitakutajia chache ambazo ni common hususan katika mazingira yetu. Wapo ambao wanapata maambukizi kwa kutumia vyoo vichafu, hususan zaidi kwa wanawake ambao wao kutokana na maumbile yao wanasogea sana karibu na shimo la choo, na wanapokojoa mkojo ukadunda ukawarudia, unakuwa umebeba vimelea hivyo tulivyovitaja awali. Lakini pia kwa upande wa wanaume, ikiwa atafanya vile vile, yupo katika hatari ya kupata maambukizi. Lakini pia wapo ambao wanapata maambukizi hayo pale ambapo wanapojisafisha baada ya kwenda haja kubwa, unapojisafisha ukatoa mkono kutokea nyuma kwenda mbele, hususan pia ni kwa upande wa wanawake, lakini pia wanaume wanahusika hapa. Unapojisafisha ukagusa eneo la haja kubwa, njia ya haja kubwa, na ukapitisha mkono kutokea nyuma kwenda mbele, upo uwezekano mkubwa wa kusafirisha vimelea vya magonjwa ambavyo vipo katika haja kubwa na kupeleka katika njia ya mkojo. Lakini pia upande wa watoto wadogo, wale ambao wanatumia pampasi hizi, wanapojisaidia na kukaa na mkojo ule kwa muda mrefu, unaweza ukasababisha vimelea vya magonjwa kuweza kuzaliana na kuingia katika njia hiyo ya mkojo na hivyo kusababisha maradhi haya ya UTI. Ukiachana na hao, pia wapo wale ambao wanapata ugonjwa huu kupitia tendo la ndoa, hususan kwa yule ambaye anafanya tendo la ndoa na mwenye maambukizi, hususan katika eneo la chini la mfumo wa mkojo. Pia huyu anaweza akawa katika hatari kubwa ya kupata maambukizi. Nao wale pia ambao wanafanya mapenzi katika njia ambayo ni kinyume na maumbile, hawa hususan kwa wanaume wapo katika hatari hiyo kubwa ya kupata ugonjwa huu. Na wale pia wanaofanya oral sex, wale ambao wanafanya mapenzi kwa njia ya wakahusisha mdomo kwa namna moja ama nyingine, kwa yule ambaye anao wadudu wapo katika eneo la mdomo, wanaweza kiurahisi zaidi kuhamia katika eneo la njia ya mkojo kwa mwenza wake. Hiyo tu ni namna gani unaweza kupata maambukizi. Baada ya kujua namna za kupata maambukizi, nikujuze Dalili sasa za ugonjwa huu ni kwa namna gani utajijua kwamba wewe unayo UTI? Kuwa macho zaidi katika kusikiliza dalili, maana hapa ndipo eneo kubwa ambapo wengi wanafeli na kujigundua wanao ugonjwa katika hatua za mwisho za ugonjwa, hivyo kuwa makini hapa. Ukiachana na dalili nyingine nyingi ambazo zinaweza kupatikana pia katika magonjwa mengine spesifiki kwa UTI, dalili ambazo zitakujuza moja kwa moja ni pamoja maumivu wakati wa kukojoa. Pia unaweza ukatokwa na usaha wakati wa kukojoa, lakini pia kukojoa mara kwa mara na pia kukojoa mkojo kuwa unachoma, yani unakuwa kama unawasha, hivyo inakuhitaji ukojoe kwa haraka. Lakini pia unaweza ukakojoa damu, hizo pia ni dalili. Hususan dalili kubwa zaidi ni pale ambapo utaambatanisha dalili hizo, lakini pia na joto la mwili kupanda, hivyo vyote zitakuwa ni dalili kubwa zaidi. Na hizi ni dalili kwa maambukizi hususan ya eneo la chini ama mfumo wa mkojo wa chini. Endapo zitakuwa zimefika, maambukizi yatakuwa yamefika katika mfumo wa mkojo wa juu. Katika dalili hizo ni pamoja na maumivu ya katika pande kuu mbili hizi za tumbo, yani upande wa kushoto na kulia. Hiyo ni kuashiria kwamba maambukizi yamefika katika maeneo ya figo. Na pia dalili ambazo zinaonesha kwamba maambukizi yamefika katika eneo la juu la mfumo wa mkojo ni pamoja na yale tuliyoyaona hapo awali, ikiwemo kutoa usaha pamoja na kukojoa damu na kutapika. Hii itakapofika katika hatua hii ukaanza kutapika, hiyo itakuwa ni dalili tosha kwamba maambukizi yamefika katika mfumo wa juu wa mkojo. Ninaposema mfumo wa juu wa mkojo, namaanisha yatakuwa yamefika katika mirija ambayo inatoa mkojo kutoka katika figo zako na kuleta katika kibofu cha mkojo, lakini pia yatakuwa yamefika katika figo zako. Na hizi ndizo dalili kubwa za UTI, ukichanganya tu na zingine ambazo huenda zinapatikana hata katika magonjwa mengine ikiwemo kuchoka na kupata maumivu ya viungo, hizo pia ni dalili moja wapo. Na utakapojipata na dalili hizi, moja kwa moja ni vyema zaidi kusogea katika kituo cha afya ama hospitali iliyopo karibu nawe ili uweze kupata matibabu. Lakini baada ya kupata matibabu ya hospitali, utakapopewa dawa ambazo zinatibu moja kwa moja ugonjwa huu kulingana na dawa ambayo imefanyiwa research katika eneo husika na kuonekana ina matokeo mazuri katika eneo ambalo unaishi wewe, yani kwa kituo cha afya ama hospitali ya eneo ulilopo. Lakini pia kwa umoja, dawa pamoja na matibabu mengine ambayo hayahusishi dawa, utafanya vitu vifuatavyo. Utahakikisha unakunywa maji ya kutosha kwa ajili ya kuwezesha kusafisha njia hizo za mkojo. Lakini pia kukojoa kwa wakati, nenda ukojoe pale unapohisi mkojo. Kojoa na hakikisha umemaliza mkojo wote katika kibofu chako. Upande wa wanaume ni kawaida tu, hakikisha mkojo umeisha, lakini upande wa wanawake utakapokojoa pia unaweza ukainamia mbele kidogo ili kuweza kuminya kibofu kiweze kukamua mkojo wako wote ambao upo. Lakini pia itakupaswa kutumia kula matunda ambayo yatakusaidia kuimarisha kinga yako ya mwili, kula vizuri pamoja na kufanya mazoezi. Hayo yatakusaidia zaidi kuweza kupona kwa haraka ugonjwa huu. Hayo ni upande wa matibabu. Lakini ni kwa namna gani unaweza kujikinga? Ni yale yote tuliyoyaona kwamba ukiyafanya utaambukizwa uweze kuyaepuka, ikiwemo kukojoa katika vyoo ambavyo ni vichafu. Kwa maana gani? Hapa itatupasa tuwe tunasafisha vyoo vyetu. Lakini pia kwa wale ambao wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, itakupasa pia uweze kuepuka hilo. Kwa wale ambao wanafanya mapenzi kwa kinywa, itawapasa pia waweze kuepuka hayo. Na kwa wale ambao wanawacha watoto wakiwa na pampers kwa muda mrefu, itawapasa pia kuliepuka hilo.
Hayo utakapoyafanya utakuwa mbali na UTI. Lakini tunachokilenga kikubwa ni kujigundua mapema na kutibiwa mapema ili uweze kuepuka na hatari ya kupata madhara yatokanayo na ugonjwa huyu. Ni madhara gani sasa ambayo yanaweza kutokana na ugonjwa wa UTI? Madhara makubwa ni pamoja na aidha kupata ugumba endapo ugonjwa huu utaingia katika via vya uzazi na kuleta na kushambulia kule, utapata maradhi katika njia hiyo na utafikia hatua ya kupata ugumba. Lakini pia kama utaruhusu maambukizi haya kupanda katika njia ya juu ama upande wa juu wa mfumo huu wa mkojo, ambapo kama utafika kwenye figo, na ukumbuke tu figo ni kiunganishi baina ya damu na mfumo wa mkojo, ndipo ambapo damu inachujwa na kupata mkojo. Hivyo maambukizi ama vimelea vya magonjwa ikiwa vitafika katika eneo hili, moja kwa moja vitaingia upande wa damu, hivyo maambukizi yatakuwa ni mwili mzima. Na hii inapofika hatua hii ni mbaya zaidi, kwani huweza kupelekea madhara mengine zaidi, hususan kifo na mengine mengi makubwa. Hivyo ni vyema kuweza kugundua dalili za ugonjwa huu mapema, kutibu, lakini pia kikubwa zaidi ni kufanya kujiepusha ili tusipate kabisa ugonjwa huu. Endelea kuwa nasi tu, tutakujuza magonjwa mengine zaidi. Subscribe tukisha weka alama kengele kwa habari zaidi.